Yes, kwa majina naitwa Gideon Venance Gaspar, ni mkazi wa Morogoro mjini, Bigwa miti mitatu. Najishughulisha na mziki, mimi ni mwanamziki, na kwenye mziki nimeanza kuanzia darasa la 6 mpaka sasa. Ila kukomaa kimziki kabisa mpaka nakuwa mwanamziki ni miaka 13 imetimia ya kimziki. Nikafanya mishe nyingi sana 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 mjini Morogoro, wapi, kila sehemu. Wapi nikaenda Singida, nikaenda Arusha, wapi Zanzibar, nini. Ni miaka 13 ni mingi na sehemu nyingi unatembea. Lakini kuna siku nipo ghetto na wanamuziki wenzangu kwenye mazoezi, ikaingia simu, halo bana, tunakuhitaji Tanga hapa, kuna anahitajika mfanya drama, japo tafanya vyombo vyote. Nikaenda kule Tanga. Kufika Tanga panaitwa Pangani, Tanga Pangani. Unafika pale Tanga mjini, unashuka unaingia ndani ndani kidogo Pangani, nauli tena ni 5,000 sijui 4,000 hivyo. Kufika kule kweli tukafanya kama wiki. Kuna mwanamuziki mwingine, wanamuziki wakaongezeka wengine. Alafu tukawa tunapokezana na muziki tunaofanya sisi ni masaa, yani unashangaa kuanzia saa 1 hadi saa 8, kwa lazima muwe mnapokezana. Nikaa napiga drum, anapiga drum. Kila mtu ana kiwango chake na kila mtu ana neema yake. Sasa kutaka kufanya hivyo vitu, kuna siku moja ambayo sitoisahau kiukweli. Nikawa bwana napiga drum. Nikaona ghafla mambo mbele sioni. Mbele sioni. Nikabidi sasa kwa uzoefu hisia pia za nikapiga kwa hisia. Nikamaliza kupiga kwa hisia, tulipomaliza nikamwambia ndugu zangu mimi mbele sioni, basi nenda nyumbani. Kufika nyumbani asubuhi, nikamwambia jamani, na simu yangu iko wapi? Namba ya mzee, na nikaitaja, wakaiandika. Baada ya kuiandika, mimi mzee wangu ni askofu na wachungaji kwa akasema mwanangu sijali, yani hivyo ni vita, mimi nimezaliwa huko Pangani, mtaa wa Wahindi, wanaitwa Uhindini pale, kuna nyumba fulani za zamani. Fika pale mzee kweli kapiga simu pap kwa wachungaji, maombi yakaendelea. Baada ya siku mbili mimi naanza kuona tena. Baada ya hapo nikabidi niondoke. Na wakati naondoka nikapata kazi ya Singida tena. Nikaenda Singida nikafanya mziki vizuri, ndo nikarudi tena Morogoro nyumbani. Ila pia siwavunji moyo wanamuziki wanaojifunza na kuingia kwenye mziki. Mziki ni kazi, na mziki nao una vita, na kila kazi ina vita. Kwa hiyo cha msingi fanya kazi yako kwa umakini, ila usimsahau Mungu kuomba kwanza katika yote. Lakini pia ndugu zangu wote ambao mnaangalia hichi kipindi, hebu usikate tamaa kwa kila jambo, sababu kila kitu kina makusudi yake na Mungu anajua hitimisho lake. Labda niseme nyimbo hii moja kidogo inasema hivi: ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ni Mungu. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana.